Ni zaidi ya miezi 4 sasa tangu kisa cha kwanza cha Corona kuripotiwa nchini Kenya. Hii leo tumekita kambi katika soko kuu la Marikiti ili kuweza kuzungumzia kuhusu athari za Corona katika biashara katika soko hili.
Mimi naitwa Juma Rashid Ali, mfanyibiashara ndani ya soko la Marikiti, yani soko la nyama. Janga la Corona limetuathiri si padogo, yani pakubwa sana. Limeturegeshea biashara zetu chini sana. Limefanya mpaka kufika saa hii mtu kama mimi nilikuwa nikichinja kama mbuzi 15 kwa siku. Sasa hii nachinja mbuzi 7 tu, na mpaka saa hii unaona ndio hizi ambazo ziko hapa mbele yenu. Ushaona? Hivi hii mi oda zangu nyingi zilikuwa zikichukuliwa na wenye restaurant, wenye choma choma na pia watu wenye hoteli ndogo ndogo, na hawa wote mpaka saa hii wamefunga biashara hizo. Yani hizo restaurant zimefungwa kulingana na masharti ya ilo corona, wenye mabars wamefunga. Kwa kweli tangu ujio wa corona umetuathiri pakubwa sana.
Kwa majina kamili mimi ni Muhammad Ali Shelali, ni mwenyekiti wa Mackinnon Market Solo Association. Kwa Kiswahili ni soko letu la Marikiti. Sisi kama wafanyaji biashara wa Marikiti, sisi tulipata athari ya lockdown ambayo ilikuwa ni ya upande wa Old Town, ndio ilituathiri kwa miezi 2. Alafu baada ya hapo soko likafanyiwa ukarabati. Baada ya ukarabati kwa sababu lockdown ilipofunguliwa soko letu bado lilikuwa katika ukarabati, na baada ya miezi 3 soko lilifunguliwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, na mpaka sasa hii ni wiki ya tatu sisi tunaendelea na biashara bila matatizo, lakini ni biashara tu iko chini kwa sasa hivi. Bado idadi ni ndogo, hata wafanyaji biashara ndani ya soko la Marikiti wanalalamika, bado idadi ni ndogo sana kulingana wanunuzi wengi hawaji katika soko letu, wananunua baadhi kwenye mikokoteni huko nje. Kwa hivyo tunaomba wanunuzi kwamba soko liko sawa na watutembelee, biashara ziko kama kawaida, vitu vile vile vilikuwa sokoni, ndizi za kiume na twaje matango, kila kitu ambazo ilikuwa patikana soko la Marikiti. Tuomba wanunuzi watokeze waje, soko liko imara kama sawa kama mwanzo. Sisi tuliathirika kwa sababu kabla ya lockdown ya Old Town kulikuwa na lockdown kubwa ya Mombasa, ambayo ile lockdown ya Mombasa sisi tunategemea wateja sana walikuwa kwa wingi kutoka Ukunda, kutoka Mtwapa, kutoka sehemu za Changamwe ama sehemu za Mazera. Kwa hivyo pia ilituathiri kabla ya lockdown ya Old Town, ile lockdown kubwa pia ilituathiri. Na kabla ya hiyo pia sisi kupata lockdown, tunashajisha sana wafanyaji biashara wetu kuvaa mask, sanitizer tulikuwa nazo hapa, kuosha mikono ambayo yeye tuseme Kiswahili barakoa, kuosha mikono na ku keep distance. Hii tunachukulia tahadhari sana kama wafanyaji biashara katika soko letu la Marikiti.
Mkazi wa Old Town, niko hapa na biashara yangu ya viatu. Nashukuru Mungu, toka mambo na corona ianze tumepata mitihani mingi sana, tumefungiwa, lakini mpaka sasa tunashukuru Mungu, serikali pia imetufungulia kidogo, ile riziki tunapata kidogo kidogo, tunashukuru. Tunafanya biashara nyingi leo, tunauza viatu, tunauza nguo, sisi wana biashara, lakini serikali hii yetu ya Kenya mpaka sasa ile misaada ilikuwa ikisema wakati wa corona ilikuwa ikisema tu, lakini mpaka sasa hatujaona ambao wametoa msaada wote. Ilituathiri ni mambo mengi sana. Kwa maana zile pesa tulikuwa tukipata kama mwanzo vile tukipata tulikuwa kwa tupati. Tunapata pesa kidogo, tulikuwa tukilipa marenti hapa, kama hapa twakaa twalipa marenti kwa mwezi tuweza pata twalipa, ndio hizo changamoto ndio tutazipata.
Hizo zimekuwa baadhi ya changamoto zinazopitiwa na wafanyabiashara katika soko hili la Marikiti. Nikiripotia kutoka Al-Shifaa TV, jina langu ni Hanifa Abdul Karim.